Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi ni Hassan Yusuf. Bana, msemaji wa timu ya Simba Sport Club Haji Sunday Manara ameahidi kumpa msomaji wa Quran Hassan Mtulia kiasi shilingi milioni 1 kutokana na kumfurahisha katika usomaji wake wakati akimsikiliza msomaji Hassan Mtulia katika hafla fupi ya upokeaji wa tuzo ya YouTube ya Bobdeomiladu ambayo hivi karibuni alijipatia tuzo hiyo kutoka YouTube baada ya kufikisha zaidi ya wafuatiliaji 100,000 kwa muda wa miaka 6. Haji Sunday Manara amesema kuwa kama anaweza kumpa mzee Mpili shilingi milioni 1, basi hawezi kushindwa kumpa msomaji wa Qur'ani, tena atampa bila ya waandishi wa habari. Hivi karibuni msemaji huyo wa Simba Haji Sunday Manara ametrendi mara baada ya kutoa ahadi yake kwa mzee Mpili kwamba ikiwa Simba itapoteza mchezo wake dhidi ya Yanga, basi yeye alimpigia simu mzee Mpili na kumwahidi kuwa angelimpa shilingi milioni 1. Kama unavyojua, mara baada ya Simba kupoteza mchezo wake, Haji Sunday Manara kama alikausha hivi, lakini mzee Mpili alianza kwenda kwenye vyombo vya habari na kudai haki yake na ahadi yake kwa Manara. Bahati mbaya, Manara anadai kwamba yeye alikuwa amesafiri, so akaanza kumuona mzee akicomplain kwamba ahadi yake, ahadi yake, lakini alivyorudi akamfuata mzee Mpili na kumpeleka nyumbani kwake na kumpa kiasi hiko cha shilingi milioni 1.
Usomaji huu aliosoma, tunayo sababu ya kusema sasa Tanzania ina mabingwa wa level ya kidunia. Unasikiliza, unaangalia Raghib Mustafa Ghalwash, sijui wasomaji wakubwa wa Kimasri, ni level moja tu, kila kitu anafanya. Kila ukisikiliza unamweka Raghib hapa, kuna wakati kamchukua Mustafa kamweka pale, kuna wakati kila kitu kafanya. Usomaji huu unastahili kupongezwa. Bwana ndugu yangu, mimi nakupa 1 million, kesho uje kuchukua mzigo. Usomaji huu ni mkubwa, lazima upewe mzigo. Siwezi kumpa mzee Mpili hela wewe nisikupe, haiwezekani. Huu ni usomaji mkubwa, unafaa upongezwe. Kesho uje kuchukua milioni 1, tena ya kimya kimya, sio ya TV. Kimya kimya uje kuchukua mzigo wako. Namwambia kesho aje nitafute. Wewe msomaji mkubwa, nimetaka kusikia mwisho unafanyaje. Ungeichukulia bayati chini tungesema bado. Umeichukulia juu kule ukaikatia kona, basi milioni kesho nayo. Shukrani.
Nikupe sekunde chache za kumsikiliza Hassan Mtulia, msomaji hatari wa Qur'ani aliyemvutia Haji Sunday Manara.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده.
Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abuu Jdawi Online TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu unapoziweka. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tunaziweka. Usisahau kubonyeza alama ya dole gumba kwa maana ya kuonesha like, upendo, bila kusahau pia kushare ili na watu wengine pia waweze kupata taarifa zetu. Mimi ni Hassan Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.